Hallelujah.
Amen.
Hebu soma hapo. Ephesians chapter 2 verse 13.
Inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
16 na 6. Soma yote. Umesikia kusoma? Soma 15 na 16.
Naye akiisha kuondoka ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Amen. Yesu alibomoa viambaza vyote vyenye vilikuwa. Kwanza sisi kwa Waisraeli tungehesabiwa, tulikuwa tunaitwa watu wa mataifa, wanyama, watu bure, nguruwe, tulikuwa tunaitwa hivyo majina. Lakini kupitia kwa Kristo Yesu aliondoa huo uadui wa sheria na dhambi na akatuokoa, akatupatanisha katika Kristo. Wakati unakiri damu ya Yesu, unajiunganisha na Mungu. Hallelujah.
Amen.
When you speak the blood of Jesus, Michael, in your life, you unite yourself with God. The blood of Jesus takes away all enmities that God may speak against you. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alifanyika sura mbaya ili tupate sura mbele za Mungu. Jesus' image was destroyed on the body so that his blood may cleanse us. Speak the blood of Jesus in your life. Ukiamka nena damu ya Yesu kwa maisha yako. Ukilala, speak the blood of Jesus in your life. Unavyoamka and believe that the blood of Jesus has washed you, you are clean and clear. Mtu akikwambia kwamba wewe ni mtakatifu, mwambie yes, mimi ni mtakatifu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu imefanya namna gani? Imenitakasa, imenihesabia haki. Lakini unasemanga sijui mimi naangukanga nikiamka, naangukanga nikiamka. Hapana. Mtu ambaye amemwamini Kristo haanguki akiamka. Yeye ametakaswa na amehesabiwa haki kwa njia ya imani. Unakunywa aje damu ya Yesu? Unainena kwa imani na unaamini, sio kunena tu kama mtindo. You believe that through the blood of Jesus I have been forgiven my sin as the word has said. Hallelujah. Sasa Wakristo wengine wanajipata jehanamu because they stopped taking the blood of Jesus in their life. Mtu anaishi tu, anatenda tu dhambi akiongeza, kama ni mlevi anakunywa, anajificha, anajificha, na mwisho anaamua kujitokezea. Lakini as a believer, every time you find yourself you have sinned, speak the blood of Jesus Christ and believe and change. The blood of Jesus is able to change you, forgive you, and make you clear in his eyes. Hallelujah. Damu ya Yesu ni kinywaji kamili. Unakunywanga maji kwa siku moja. Kwa mwaka mzima unakunywa maji siku moja tu. Utasurvive. Tunakunywa kila siku. Hata mwenye utakunywa chai na mkate hapo mtakunywa maji. Hallelujah. Si kila siku ukikula unakunywa maji. So wokovu uko hivyo. Sasa hivi unasikia. You take the blood of Jesus every minute, every second, every what? Kuna hiyo ingine ya nyuma huko. Hiyo. Ukiwa kwa gari, speak the blood of Jesus. Ukiwa kwa shule, ukitaka vitu, let your mind be clear every time to be connected with Jesus, with his blood. Hallelujah.
Amen.
Mimi hata nikiwa katika hiyo gari yangu kubwa, I just speak in tongues. Lord, thank you for your blood. And that blood gives me power. Amen. Kama kuna dhambi ilikuwa imejipanga, unapata tu Mungu amekupea nguvu, umeiepuka.
Umeishinda. Labda mtu alikuwa anakuletea kufanya useme uongo, unajipata you have spoken the truth. In the power of the blood of Jesus. Unapokea chembe chembe ya uwana wa Mungu. Ndio maana utafika mahali watu wanafanya kitu mbaya, unasikia kuchukia. Ama wewe ni mtu ambaye ukifika kwa vitu mbaya unacheka, unafurahia. Daniel, mimi nitakushangaa. Anafika mahali watu wanatusiana na unafurahi, unakaa hapa. Umefurahia kukaa hapo? Hapana. The blood of Jesus will teach you to stay away from evil. To run away from evil. Nani nasikia maneno? Kama watu wanaongea maneno mbaya mbaya na wewe pia unashiriki ukifurahia, there is a problem with you somewhere.